Katika kukuletea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani kuhusiana na dirisha la usajili barani Afrika, pamekuwa na jambo jipya ambalo ni kuhusiana na Meddie Kagere kuondoka ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba mara baada ya jana Zanaco Football Club kuweza kucheza na klabu ya Young Africa. Na masiku ya nyuma niliweza kukuletea taarifa kuwa Meddie Kagere anaweza kutoka ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kwa ajili ya kumpisha Moses Phiri ambapo ni mchezaji kutoka Zanaco. Lakini tetesi zinaelezwa au zinaeleza kuwa klabu ya Simba Sport huenda ikamtoa kwa mkopo mshambuliaji wake Meddie Kagere kunako klabu ya APRFC Rwanda, na nafasi yake itachukuliwa na mshambuliaji hatari Moses Phiri kutoka Zanaco Football ya Zambia, ambapo ni miongoni mwa wachezaji ambao ni tishio ndani ya klabu hiyo na wamekuwa wakionyesha kile ambacho ni bora na kuonyesha kile ambacho kinaweza kuwapa nafasi ndani ya klabu. Lakini mara kwa mara Meddie Kagere ameonekana ni mchezaji ambaye hahitajiki tena ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kutokana na kile ambacho kiliweza kutokea kabla ya msimu wa ligi kutamatika, ambapo palikuwa na migogoro baina ya Kagere na viongozi ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Lakini pia kulikuwa hakuna mwelewano kwamba Meddie Kagere halipwi tena fedha zake au haongezewi mkataba mara baada ya kutafuta hapa na pale kuhusiana na Meddie Kagere kuongezewa mkataba ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Tunaweza kusema tayari amekwisha kuongezewa, lakini tetesi ambazo nimeweza kuzipata ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba ni kuhusiana na Meddie Kagere kutoka ndani ya klabu hiyo kwa mkopo na kuweza kuletwa mchezaji ambaye ni Moses Phiri kuja kukava nafasi ya Meddie Kagere ndani ya klabu hiyo. Lakini niliweza kutafuta uongozi wa klabu Wekundu Msimbazi Simba na kuweza kusema kwamba hilo swala kwao bado halina muafaka kuweza kuzungumziwa kutokana na kile ambacho wanacho, lakini wasubirie, ni swala la muda, ambapo Septemba 19 ambapo ni Simba Day wanaweza kusema rasmi kuhusiana na Meddie Kagere. Lakini kwa sasa wanachokitazamia ni kuhusiana na wao kurejea Tanzania na kuweza kutafuta changamoto nyingine kwa kuweza kujiandaa katika msimu ujao wa ligi na kuweza kufanya mazoezi ambayo yataimarisha zaidi. Lakini nikukumbushe kwamba Peter Banda naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wanarejea kwao kwa ajili ya kuchezea timu yake ya taifa. Hii ni miongoni mwa changamoto nyingine ambayo inawakuta klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, na huku pia Meddie Kagere akiwa hatiani kuondoka ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, na huku pia Moses Phiri akitajwa kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakuja kuichezea klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kutokana na kuonekana na kuto kuhitajika ndani ya klabu hiyo na kuweza kuondoka. Lakini pia Meddie Kagere anaonekana kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wakongwe ndani ya klabu ya Simba, lakini pia anaweza kukosekana katika msimu ujao, lakini tukampata Moses Phiri kutoka Zambia. Lakini pia nikukumbushe kwamba Kelvin Kapumbu ni miongoni mwa wachezaji pia wanaosemekana kuwa na mazungumzo ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kwa ajili ya kubaki hapo. Kwa hiyo tutarajia yote kuhusiana na Septemba au siku ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, ambapo wanaweza kutujuza kuhusiana na wachezaji ambao tayari wako nao ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Lakini usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani ndani ya Extra Online TV.